Mloa oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Mheshimiwa mbunge oye!
Oye!
Mheshimiwa diwani Minja oye!
Oye!
Wenye viti wa vijiji je?
Oye!
Wenye viti wa vitongoji oye!
Tupo, tunarudi.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itigi mjini na viongozi wao oye! Wataalamu wetu oye!
Oye!
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi, mbunge wetu Yahaya Masare, Mheshimiwa Ali Minja, mwenyekiti wa kijiji cha Mloa ambaye ndio mwenyeji wa mkutano wa leo, wataalamu wetu wa taasisi mbalimbali kata ya Itigi mjini, viongozi wetu wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ngazi ya kata pamoja na matawi, na wananchi wote wa kata ya Itigi mjini, kwa maana ya kwamba Mloa na Itigi mjini, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Saimon Sirilo, mtendaji wa kata ya Itigi mjini.
Asante.
Nimepewa nafasi ya kusema kidogo kabla sijamkaribisha mheshimiwa diwani, ili na yeye aweze kumkaribisha mheshimiwa mbunge ambaye ndiye mwenye mkutano huu ambaye tunauongoza siku ya leo. Mheshimiwa mbunge, kabla sijaanza kusema juu ya mambo makubwa uliyoyafanya kwenye kata yetu ya Itigi mjini, nipende kusema kwamba hatukupewa ahadi yoyote ile kwamba kata ya Itigi mjini tunaweza tukawa na mafanikio bila ya kuwa na watu ambao wanaweza wakayasemea mafanikio yale ama changamoto za kata ya Itigi mjini.
Asante.
Mafanikio hayakuwepo mwanzo, mafanikio hayapo na hayatakuwepo kama patakosekana watu watakaoyasemea au watakazosemea zile changamoto katika jamii ambao wanaishi. Lakini ahadi pekee ambayo tunayo na ambayo tumeipata ni kwamba mafanikio ya kata ya Itigi mjini yamepatikana na yanaendelea kupatikana kwa sababu tunaye mbunge anayetusemea na anayezisemea changamoto za kata yetu ya Itigi mjini pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Itigi mjini, na ndiyo maana katika kata hii ya Itigi mjini tunao mafanikio mengi sana, mheshimiwa mbunge.
Piga makofi wananchi.
Mafanikio ambayo tunayo katika kata yetu yapo katika idara mbalimbali, katika idara ya elimu, katika idara ya afya, katika sekta ya miundombinu kwa maana ya kwamba barabara, mambo ya maendeleo ya jamii, mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya tasafu na mengine mengi ambayo kimsingi ndani ya miaka 4 ama 5 tumeona na tumeshuhudia mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa mbunge, mahali ambapo tupo leo, tupo ndani ya kijiji cha Mloa ambacho kipo ndani ya kata ya Itigi mjini, na ndani ya kijiji hichi ambacho tupo leo tunazo taasisi mbili, kwa maana ya kwamba tunaye Kimabei Sekondari, tunaye Furaha shule ya msingi. Katika taasisi hizi mbili, Mheshimiwa mbunge, umefanya mambo makubwa sana. Ndani ya muda mfupi ambao mimi nimeshuhudia kama mtendaji wa kata, tumeona ujenzi wa madarasa 8 Kimabei Sekondari, ambapo madarasa yale yana thamani ya shilingi milioni 160. Lakini wananchi hawa ambao walikuchagua na ambao unawaongoza na kuwasemea na ambaye ni waelewa sana, katika ile fedha ambayo waliipokea walijitoa nguvu zao, walitoa muda wao, lakini zile fedha zikatosheleza na wakajenga na ofisi ndani ya yale madarasa ambayo yapo 8. Tupige makofi kwa mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa diwani.
Makofi mengi, makofi mengi.
Lakini ndani ya Kimabei ile ile tulipokea shilingi milioni 2 na laki 4 ambayo ilitumika kama kukamilisha vyoo vya matundu ya wanafunzi, ambayo ilikuwa ni fedha ya mfuko wa jimbo. Tukija Furaha shule ya msingi.
Tunapozungumza leo tumekamilisha madarasa mawili pamoja na ofisi moja katika shule yetu ya msingi ya Furaha, ambapo katika fedha yote iliyotumika ofisi ya mbunge wetu ambaye tulimchagua sisi wenyewe juzi ilitupa shilingi milioni 6 laki moja na pointi kwa ajili ya kupaua madarasa yale ambayo ni mawili na ofisi moja kwa ajili ya watoto wetu. Pigeni makofi.
Asante.
Lakini Mheshimiwa mbunge, tukiwa hapa hapa Mloa lazima tuseme mambo ambayo ameyafanya pia. Tunao vyoo vya walimu vinavyogharimu zaidi ya milioni 4. Tunao vyoo vya wanafunzi Furaha shule ya msingi ya bedi vya kisasa vyoo 14 vyenye thamani ya shilingi milioni 22. Tupige makofi kwa mheshimiwa mbunge.
Asante.
Katika elimu vile vile, ukienda shule ya msingi Itigi sasa hivi tunavyozungumza tunao madarasa matatu na ofisi moja ambaye anagharimu milioni 60. Tunao ukamilishaji wa vyoo vya walimu na wanafunzi vilivyogharimu milioni 33. Tunao ukamilishaji na uboreshaji wa klasta shule ya msingi Itigi yenye thamani ya milioni 22. Tupige makofi kwa mheshimiwa mbunge.
Asante.
Tukienda Handu sekondari katika elimu, ndani ya muda mfupi tumeshuhudia ukamilishaji wa madarasa matano mapya yenye thamani ya shilingi milioni 100. Tulipokea milioni 24 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa matatu pale Handu sekondari, lakini vyoo pia tulipewa milioni 6 laki sita Handu sekondari. Lakini zaidi ya yote pia tulipewa fedha milioni 60 kwa ajili ya kuboresha maabara mbili Handu sekondari. Tupige makofi kwa mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wetu.
Asante.
Tukienda Mlongoji shule ya msingi tulipewa milioni 12 mheshimiwa mbunge baada ya kutusemea bungeni. Milioni 12 na laki tano ilikuwa ni kwa ajili ya kukamilisha madarasa mawili na ofisi moja. Tulipokea milioni 6 kwa ajili ya vyoo. Haya yote ni mafanikio ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi, kwa sababu tunaye kiongozi ambaye atusemea kila mahali anapokuwa anapita. Tusipokuwa na sababu ya kusema mambo haya, hatapatikana mtu yeyote yule atakayesimama ndani ya mkutano huu ama katika kijiji hichi kuwaambia umuhimu na mambo makubwa ambayo wanafanya viongozi wetu tunaowachagua kila baada ya miaka 5. Ya tano, kupanua kituo cha afya cha Itigi, tunapata huduma nzuri ambapo mpaka sasa tunapozungumza akina mama wanajifungulia pale, wanapata huduma ya operation tofauti na miaka ya nyuma. Katika afya pia tunayo zahanati Mlongoji. Baada ya mheshimiwa diwani kuona kwamba wananchi wake wanateseka, wanasafiri umbali mrefu kutoka Mlongoji kuja kliniki huku mjini kati, baada ya kumshirikisha mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wa jimbo tumepata milioni 7 kwa ajili ya kuanza zahanati ya Mlongoji. Na sasa tunapozungumza, mheshimiwa mbunge mbinu, nyewe wenyewe ni mashahidi ndugu zangu, kwa hapa tu Mloa tuna kilomita 5 zilizochongwa na TARURA katika maeneo yetu ya vitongoji vyetu vyote. Lakini pia ukienda kijiji cha Mloa cha Itigi mjini tunazo kilomita 6 za lami zilizokamilishwa na TANROADS, lakini pia tuna mita 600 mheshimiwa mbunge, samahani mheshimiwa mbunge, ambazo ulitusemea na mpaka sasa tunavyozungumza taa zinawaka katika mji wetu wa Itigi mjini. Haya yote ni kwa sababu unatusemea. Lakini ndani ya mambo yale yale ya miundombinu mheshimiwa inapita na Itigi mjini, lakini wananchi waliopitiwa na SGR ni takriban wananchi 358, lakini kwa hadi sasa ambao wamekwisha kulipwa ni 157. Hao wengine ambao bado hawajalipwa tayari tumesha saini vitabu, na muda wowote wananchi wako wa kata ya Itigi mjini wanaopitiwa na mradi wa kisasa wa SGR watalipwa na wataleta maendeleo kwenye kata yetu ya Itigi mjini.
Makofi kwa Mama Samia.
Mheshimiwa Mbunge, tunao mradi wa TASAF pia. Mradi wa TASAF miaka ya nyuma tulikuwa tumezoea kwamba Wa kata ya Itigi mjini wanaenda kupewa tu fedha na kurudi nyumbani, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliboresha taratibu, wakasema kwamba mahali popote ambapo watu wanapokea TASAF waibue miradi mbalimbali itakayoleta maendeleo katika maeneo yao. Ndani ya kata ya Itigi mjini, mradi wa TASAF umeibua miradi mikuu miwili. Tunao ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1 iliyojengwa na watu wa TASAF. Lakini pia ndani ya mradi wa TASAF tumepata mabwawa mawili. Bwawa la kwanza lipo kijiji cha Itigi mjini, lakini bwawa lingine lipo kijiji cha Mloa. Haya yote ni mafanikio yanayofanywa na wapiga kura wako na wananchi wa kata ya Itigi mjini. Lakini pia tukija kwenye upande wa maendeleo ya jamii, wananchi wa kata ya Itigi mjini, kwa maana ya kwamba Itigi mjini na Mloa yenyewe, wamepata elimu ya kutosha ya maendeleo ya jamii, wamepata elimu ya kutosha ya mambo ya ujasiriamali, mambo ya uchumi, ambayo kimsingi yamewasaidia. Ama naongea uongo ndugu zangu? Tunawapa wananchi wako elimu tukiwa tunaamini kwamba mikopo unapata kutoka halmashauri, 4% za kina mama, 4% za vijana na 2% za walemavu ziende zikawasaidie, wasiende kuzipoteza fedha zile, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja zinatakiwa zirudi. Tumefanya hivyo na wananchi wako wamekuwa ni waelewa na wameanza kuleta maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa. Wamefanya mambo makubwa, wana bustani, wana biashara zao. Tunaamini kata ya Itigi mjini itakuwa ni mstari wa mbele na kata ya mfano katika mambo ya ujasiriamali. Tukija kwenye mambo ya ulinzi na usalama ndani ya kata ya Itigi mjini, hali ni shwari, wizi umepungua, mambo ya ugomvi hakuna, usalama ni mzuri, kwa sababu tunapokea maelekezo na kwa ushirikiano wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi tunafanya vikao, tunakaa pamoja, tunashauriana pamoja na kudhibiti mambo yote ambayo ni ya kiuhalifu yanayopunguza amani katika kata yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa mkutano wa kwako, mimi sitaweza kusema mengi sana na kuweza kufilisi yale ambayo ulipaswa kuyaseme kwa wananchi wako na wapiga kura wako, lakini kwa uchache hayo ndio mafanikio yaliyopo kata ya Itigi mjini na fedha yote ambayo umeileta kwenye kata yetu ya Itigi mjini kupitia Mheshimiwa diwani wa kata ya Itigi mjini na wataalamu wote wa kata ya Itigi mjini, tumesimamia vizuri, tumetekeleza vizuri, lakini anayeshukuru ndio mwanzo wa kuomba. Tunaendelea kukuomba utusemee huko unapopita, maendeleo yazidi kuja zaidi, ili mwakani Mheshimiwa Rais apite bila kupingwa, Mheshimiwa mbunge urudi tena, Mheshimiwa diwani arudi tena, wenye viti wetu warudi tena, wenye viti wa vitongoji warudi tena, tuje tufanye nao kazi kama ambavyo tulishirikiana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana, nimkaribishe Mheshimiwa diwani aweze kusema na yeye.
Twende kazi.